Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Hivi siku za karibuni Global TV tuliripoti tukio la Mtanzania aliyefahamika kwa jina la Mani Isa akiwa anapambana na polisi wawili ambao walikuwa wakimkaba shingo, na polisi hao wamedaiwa kwamba inawezekana wakawa ni polisi wa South Africa. Na baada ya kuripoti tukio hilo tarehe 18 ya mwezi wa 8 2025, baadaye zikaja taarifa kwamba kijana huyo amefariki dunia, kitu ambacho kilikwenda kuwaliza watu wengi na kuchukizwa baadhi ya Watanzania wanaoishi Afrika ya Kusini, na ndipo taarifa zake zikawa zimetua Bongo Tanzania, ambapo ndipo alipokuwa akiishi na wazazi wake kabla hajakwenda nchini humo. Kijana huyo ambaye alikuwa akiishi Temeke, Dar es Salaam, maeneo ya Kilakala Matetele, ambapo ndipo msiba umewekwa tangia taarifa ya msiba imefika, lakini mpaka leo bado haijafahamika mwili wake utawasili lini nchini Tanzania. Nini kinaendelea Afrika Kusini? Tumeona tumpigie simu mmoja kati ya Watanzania wanaoishi huko aliyojifahamisha kwa jina la Elizabeth. Kaa na mimi kuweza kufahamu kila kitu. Halo.
Halo, poa, mambo.
Mambo vipi? Safi kabisa. Kwanza ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na unaishi wapi?
Mimi naitwa Elizabeth, ukipenda Noret. Niko South Africa, Cape Town.
Labda utuambie kile ambacho kinaendelea kuhusiana na msiba wa ndugu yetu Mtanzania ambaye alionekana akiwa anapambana na maskari kwa maana wamemkaba shingoni, picha zikatrendi, tukaambiwa amefariki, tukafika nyumbani kwao kwa mama yake hapa Tanzania, lakini tukaambiwa kuna utata kidogo jinsi ya kuchukua mwili wake. Labda hali ikoje huko?
Kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, viongozi wamefuatilia na tunaendelea vizuri. Suni tutaupata mwili ya
Nini kilichokuwa kigumu? Maanake tangia tarehe 18 mpaka leo ni siku nyingi kidogo zimepita. Ugumu ulikuwa wapi?
ugumu kwamba ulikuwa bado tunasubiria vibali vituruhusu kufata mwili kuwa hospitali ya, lakini tunashukuru Mungu tumeshakamilisha vibali kwa sasa. Kinachoendelea ya tunasubiri kukabidhiwa mwili, yaani ukishapata vibali kuna baadhi ya vitambulisho vyake vinaambatanishwa, vikishaambatanishwa tutaelekea polisi. Tulishaelekea polisi, polisi ameshatugea barua ya kwenda kuangalia mwili ya, na tayari tumeshaenda kuangalia mwili.
Okay. Na vipi vipimo vimefanyika, na kama vimefanyika kimegundulika nini ambacho kimesababisha kifo chake?
Kwa sasa sijafahamu, lakini viongozi wameenda wamefuatilia, ndio tunasubiri majibu ya vipimo ya, kwa sababu ukishaambatanisha vibali vyake, ukishafika kule mochwari, ukishakabidhisha vibali, ndipo wanakuambia ukaangalie mwili wako, kwa sababu tangu siku ya tukio limetokea, ina maana hatukuruhusiwa kwenda kuangalia mwili mpaka tuambatanishe vitambulisho vyake marehemu na vibali vingine kutoka polisi na kutoka ubalozi. Kwa hiyo tumeshakamilisha vitu vyote, viongozi wameenda kupeleka vibali mochwari, wakakubaliwa kuangalia mwili. Kwa baada ya pale, ukishaangalia mwili kwa utaratibu, inatakiwa unakuwa chini ya uangalizi kuangalia yani kwenye vipimo sasa. Kwa hiyo tukishamaliza vipimo ndipo tutakabidhiwa mwili.
Na kipindi kile kuna baadhi ya Watanzania tuliongea nao walisema kwamba baada ya kufanya vipimo vya hospitali ya taifa kwa maana ya serikali huko, kama vitakuwa tofauti wataenda hospitali ya private ili kujua ukweli. Hiyo imekaaje?
Kwa utaratibu kwamba ukisha kama mwili ukiwa na tatizo, yani kama mtu yote amefariki kwenye utata, serikali ndio inafuatilia vipimo, na wakishamaliza vipimo ndipo wanatakapotukabidhi mwili. Yaani ina maana wakishamaliza tu vipimo wanatupigia simu kwamba tumeshamaliza vipimo, lakini papo hapo serikali inataka kushautambua mwili wako kwamba huyu ni ndugu yangu. Kuna siku kadhaa wanatuambia, yaani unapewa siku kadhaa kwamba kwa sasa inahitajika uchukue mwili wako, na pale kabla hujachukua mwili wako vinafanyika vipimo kwanza, na siku baada ya kuview ule mwili, baada ya kuangalia ule mwili, zile siku ambazo wanazokugaia wanakuambia tukishamaliza vipimo, ina maana siku chache watamaliza vipimo, ndipo utauchukua mwili wako. Kwa hiyo ukishachukua mwili wako unapeleka kwenye mortuary private, sio kwenye vipimo private, ni mortuary private. Kwa hiyo ukishakupeleka kwenye mortuary private, sisi tutakabidhiwa, yani ina maana tunakuwa tayari tushamaliza kila kitu, tunasubiri tu vile vipimo watatukabidhi. Kwa hiyo ina maana kesi itaendelea, ndio tutakapojua kwamba nini kiliendelea, lakini mwili tunakuwa tayari uko mikononi mwetu, tutafanya utaratibu wa kuutuma nyumbani na kesi itaendelea.
Na mlikuwa mmechangishana pesa kwa maana ya Watanzania ambao mnaishi huko ili kuweza kusimamisha wanasheria ili kuweza kufungua kesi, na kesi je, imefikia wapi?
Kwa sasa sijafahamu, lakini tunaendelea kufanya michango ili kukamilisha hicho kiasi cha pesa.
Kufungua kesi, kwa sababu bado tuna michango ya kufungua kesi na bado tuna michango kusafirisha mwili. Kwa hiyo vyote tunavifanya kwa wakati mmoja, kwa sababu pesa sio ndogo zina yeah.
Wakati wote huu ambao bado mwili unafanyiwa vipimo, Watanzania nyinyi kwenye makundi yenu mnasemaje kutokana na tukio hilo hapo Afrika Kusini?
Kwenye makundi yetu bado tunaendelea kwamba hatuwezi kukubali tufungue kesi, lakini tunavyofahamu na utaratibu unavyoendelea huku, mwili ukishachunguzwa mnakabidhiwa mwili wenu, mnahitajika mutoe pale katika mochwari. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya utaratibu wa kupambana kutoa ule mwili, kutafuta mochwari private, kwa sababu usipofanya utaratibu mapema wanakupa siku kadhaa. Ile siku unaenda kuangalia mwili wako, wanakupa siku kadhaa kwamba huu mwili ndani ya siku hizo huo umeshautoa. Usipoutoa inakuwa ni yaani inakuwa ni tatizo, ina maana wao watajua mwili wanaufanye nini. Kwa hiyo sasa tuko bize sana kushughulikia na swala kwamba ule mwili tuuondoe, tutafute mortuary private, na mortuary private unakuwa na pesa na vibali vile tuvipeleke kule kwenye mortuary private ili kumaliza hili tatizo la kutoa mwili kwanza, ili tuendelee na masuala mengine yeah.
Na vipi ulitaja kuhusiana na viongozi, ni viongozi gani hao? Na vipi mheshimiwa balozi labda mlimfikia naye anasemaje kuhusiana na tukio hili ambalo limeumiza watu wengi baada ya kuona hizo picha zikitrend kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha huyo Mtanzania akiwa anapambana na hao wanaodaiwa kuwa ni polisi wa hapo South Africa?
Kwa utaratibu wa viongozi, umeuliza hilo swali. Viongozi ni Watanzania, sisi kama sisi, wao ndio wanawasiliana na ubalozi, lakini ubalozi umeshirikiana na sisi vizuri, kwa sababu tumeshapata vibali kamili kwamba kuhakikisha huyu ni Mtanzania ambaye amefanyiwa tukio hilo. Kwa ubalozi umeshirikiana na sisi vizuri, endapo ndo mpaka sasa tumepata vibali vya kwenda kuangalia mwili kule mochwari. Kwa hiyo hao viongozi ndio wanahusika na kuongea na ubalozi kwa kila kitu. Kwa hiyo sijafahamu zaidi ubalozi unaongea nini, lakini nafahamu kwamba ubalozi unashirikiana na sisi vizuri sana.
Na kipindi kile uliniambia kuhusiana na mlivyoenda kutafuta pasipoti yake ili iweze kufahamika. Je, mliipata?
Ya, tulipata pasipoti kopi, tulipata kopi yake. Alikuwa yeye mwenyewe marehemu alitoa kopi, kwa sababu huwezi kutembea na pasipoti, lazima utoe kopi, kwa sababu sometimes inaweza ikatokea tatizo ukaibiwa ile pasipoti. Kwa hiyo unaweza ukatoa kopi ukawa nayo. Kwa hiyo tulikuta ana kopi yeye marehemu. Kwa hiyo nadhani kopi imesaidia pia mpaka tumehakikisha kwenda kuangalia mwili wake kule, kuhakikisha huyu ni Mtanzania.
Okay.
Yeah.
Kwa jinsi ambavyo unaona wewe kama Mtanzania na unalifuatilia hili tukio kwa ukaribu kabisa kuwa kwenye makundi yenu huko ya Watanzania ambao mnashirikiana, unaona labda mwili wake unaweza ukatoka lini, na labda kwa jinsi ambavyo unaona wewe unaweza ukafika lini hapa Tanzania?
Kwa mimi ninavyoona, kwa sababu process zinaendelea vizuri, tunachosubiri tu kwamba tupate mortuary private. Tukishaipata mortuary private tukauchukue mwili, nadhani hii wiki Mungu akisaidia tutauchukua mwili kupeleka kwenye private mortuary, alafu kwa utaratibu mwingine utaendelea. Tunaona mambo yanaenda vizuri, labda next week ya mwili unaweza ukaingia Tanzania, alafu tukawa tunaendelea na utaratibu wa kesi yeah.
Labda chochote kile ambacho sijakiuliza na unatamani kuzungumza ili Watanzania wengine waweze kufahamu kuhusiana na tukio hilo, karibu nikusikie.
Mimi tu nazungumza kwamba niwatoe hofu wa Tanzania wenzangu kwamba sisi huku tuna umoja, wa Tanzania tuna umoja kabisa. Tukio likitokea la mtu yoyote, tunakuwa tuna grupu letu na sio grupu moja. Johannesburg kuna grupu, Cape Town, Durban, Pretoria, kila sehemu kuna magrupu ya Watanzania kuwasaidiana. Alafu kuna grupu moja la wa South Africa wote, ambapo likitokea tatizo kila mtu anakuwa anasimama, yani tunasimamia wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo na hili tatizo limetokea kwa sababu Mtanzania mwenzetu tunampenda na alikuwa hana shida na mtu yoyote. Kwa hiyo tunashukuru kwa yote, lakini kwa vizuri kwamba tunashukuru Mungu, viongozi wetu wamelisimamia kwa 100% kwamba mwili wa Manisa unafika Tanzania, na sisi wa Tanzania pia tunashukuru Mungu tunapambana ya. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi kwamba labda kutatokea chochote kibaya jinsi ya kuposti mwili wa ndugu yetu ya.
Asante sana kwa ushirikiano. Nikumbushe jina lako tafadhali.
Mimi naitwa Elizabeth, ukipenda Nuret ya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.